Naitwa Juliana Mwamsuva, ni mwasisi wa taasisi inaitwa Tanzania Youth Athletics Championship. Leo tumeandaa kongamano la wadau wa riadha na kongamano hili linaitwa kwa Kiingereza Tanzania Athletics Stakeholders Conference. Kwa nia na madhumuni ya kongamano hili ni kuweza kuwakutanisha kwa pamoja wadau mbalimbali ambao hasa wanahusika katika kuweza kuibua na kujenga au na kuendeleza mchezo wa riadha kwa watoto. Sasa hapa tumekutanisha walimu, tumekutanisha makocha, tumekutanisha wazazi, tumekutanisha taasisi za kiserikali lakini vile vile za kibinafsi na washiriki kutoka clubs mbalimbali ambazo ziko katika jiji la Arusha, pamoja na chama cha riadha pamoja na viongozi wa serikali hasa katika ngazi ya wilaya na mkoa. Na lengo hasa kwa pamoja ni tuweze sasa kuangalia ni kwa namna gani tutaweza kuibua, kujenga na kuviendeleza vipaji vya watoto katika mchezo wa riadha.
Kwa jina naitwa Benson Maneno, afisa michezo wa halmashauri ya Arusha. Kwanza leo nina furaha kubwa sana kwa mara ya pili tena kwa hii taasisi ya Tanzania Youth Athletics Champion kuja na program ya mafunzo, na ndani ya programu hii leo jiji la Arusha tumebahatika kupata si tu wakongwe wabobezi. Unapokuwa na mtu kama Nyambui anakuja kutoa mafunzo kwa walimu wako ndani ya jiji la Arusha, na hawa walimu ni wa serikali, kwa kweli ni jambo la kujivunia sisi sana kama serikali ya halmashauri ya jiji la Arusha. Jambo hili sisi halmashauri ya Arusha tutalisimamia kwa uthabiti, na tayari mkurugenzi amekushakubali kulitengea budget kwa ajili ya maendeleo ya vijana wadogo, maendeleo ya vijana wadogo wa riadha Tanzania.
Unajua kila kitu kina mtu anafikiria anatoa. Hata ukikumbuka wakati tunapigania uhuru, alianzisha uhuru wetu wa kwanza alifikia Marehemu Julius Nyerere. Alifikiria ndiye akaanza kuongelea. Sasa huyu mama ameanza kitu ambacho tunataka kiwe kitaifa. Kuwa anakusanya watoto wanafanya mazoezi, alafu baadaye wavienda mashindano. Kwa sababu tukichukua watoto amesema miaka 6, 7, 8 mpaka 12. Tukiwaandaa kwa mfumo mzuri kama taifa, tuna uhakika kabisa tutakuwa na timu nzuri, tutaepukana na mambo ya kuwa tunapeleka wachezaji watatu katika Olimpiki. Unaona? Isipokuwa sisi wa Tanzania ndio sababu tuungane wote Tanzania nzima, sio kwamba programu iwe ya Arusha tu hapa, iwe mfumo mzima, mikoa yote ipokee pia kwamba tutengeze watoto wadogo kila weekend tunawafanyisha mazoezi, siku zingine pia wakati shule zikifungwa vinakuja.
Majina naitwa Zainab Zahoro, mimi ni mzazi wa Razaki Bukombe ambaye pia alikuwa ni mshindi wa mbio hizi za IAK kwa mita 200. Nimevutiwa sana na mashindano haya ya TAYAC kwa sababu kwanza yanawafundisha watoto umuhimu wa michezo, na kubwa zaidi ni kwamba kwa sasa hivi katika jamii yetu michezo imekuwa imewekwa nyuma sana, especially kwa watoto wadogo, ambapo ndio huku tunakogundua vipaji na ambapo ndio michezo, yani michezo ndio inaanzia huku kwa watoto wadogo. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuwashawishi wazazi wanaposikia fursa kama hizi za michezo kwa watoto wajitokeze kwa wingi, waweze kuwaleta watoto wao.